Kwingineko ni kuwa mwanamke mmoja mjane kwa jina Florence Mutenyo kutoka wadi ya Maraca eneo bunge la Webuye Mashariki kaunti ya Bungoma anatoa wito kwa wahisani kujitokeza na kumsaidia kuwalipia wanao karo ya shule, akisema huenda wakakosa kutimiza ndoto zao maishani. Mwanahabari wetu Wilson Muyanzi na kina cha taarifa hii.
Austin Wamalwa anaendeleza masomo yake akiwa nyumbani kutokana na kushindwa kupata karo ya kwenda shuleni. Bi Mutenyo ambaye ni mamake na mama wa watoto sita anasema juhudi za kuwapa wanawe elimu baada ya kifo cha mmewe zinagonga mwamba, huku mwanawe anayesomea shule ya upili ya Chebosi kidato cha tatu akidaiwa zaidi ya shilingi 80,000 na mwingine anayesomea shule ya upili ya St Paul RC akidaiwa shilingi zaidi ya 20,000.
Niliachiwa watoto sita. Tamu muhula wa tatu amerudi tu shule akafanya mtihani na akaweza kutoka na alama ya C+. Sasa kufikia hapo kuna mwingine ambaye anasoma day school ambaye saa hizi ako kidato cha nne na hana school fees. Hata huyu ambaye ako shule ya Chebosi amepitia kwa changamoto ya school fees, kukosa school fees. Hata saa hii deni lenye hako nalo naona sioni kama atarejeshiwa mtihani.
Austin Wamalwa anasema muhula uliopita hakwenda shuleni lakini alifanikiwa kupata alama ya C+, akisema kufikia sasa amekata matumaini, matamshi yanayotiliwa mkazo na dadake Esther Wamalwa pamoja na nduguye Derrick Wamalwa.
Mimi last year sikukaa shuleni, nilifika shuleni nikarudishwa nyumbani ni kwa ajili ya school fees. Deni ilikuwa kubwa, sikuruhusiwa kukaa shuleni, nikaitwa tu kufanya mtihani, na huo mtihani venye nilifanya niliweza kurudi nyuma kwa grade, nikapata grade ya C+ na nilikuwa sijaipata chini ya B. Sasa nilikuwa naomba uheshimiwa wasimame na mimi, Mheshimiwa Ali Majani Mutoka anisaidie, MP wangu Mheshimiwa Martin Wanyonyi Pepela anisaidie, Mheshimiwa Didmus Barasa akiwa mbunge wa Kimilili anisaidie. Hata kwa hii half term tumekuja, mama hajaonako chochote cha kuuza apate kunilipia school fees. Sasa wasiponisaidia sioni nikirudi shuleni na masomo yangu yatadidimia.
Ni Derrick Wamalwa Wanjala, niko gredi ya 9 katika shule ya msingi ya Nzoia Pefa Junior Secondary. Tumerudishwa nyumbani pesa ya mtihani na school fees.
Bi Mutenyo anasema juhudi za kutafuta msaada wa basari na wahisani zimegonga mwamba, akitoa wito kwa mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi, mwakilishi wadi ya Maraca Ali Machani pamoja na wahisani wengine kuingilia kati na kumsaidia ili wanaoweza kupata elimu.
Nikiwa mama mjane, naomba msaada upande wa school fees, ni akiwemo mbunge wangu Martin Wanyonyi Pepela pamoja na mbunge wa Kimilili ambaye ni Bwana Didmus Barasa. Msiniache, mnishike mkono ili watoto wangu wasome. Mama Kaunti akiwa Mama Catherine Wambilianga, usiniache mama, simama nami ili watoto wangu wakaweze kusoma. Maisha ambayo napitia, naona watoto wangu hawatasoma. Nishike mkono kwa upande wa school fees. Ali Machani Mtoka akiwa MCA wangu, usiniache ili watoto wangu wakasome. Mbunge wangu ambaye ni Investor Wanyonyi Pepela pamoja na MCA wangu ambaye ni Ali Machani Mtoka na wao wengine ambao Wasamaria ambao wataweza kusimama nami upande wa school fees ili watoto wangu wafikie masomo yao waweze kusoma ili wamalize. Upande wa bursary nimeapply mwaka jana, niliapply sikulipiwa tena, mwaka huu nimeapply sijalipiwa.
Austin na Esther ambao ni mayatima wanasema kupata chakula kwao ni shida, jambo ambalo linaendelea kuathiri masomo yao. Nikiripoti kutoka Maraca, eneo bunge la Webuye Mashariki, jina langu ni Wilson Mianzi.